Naam, tupo katika kabira asadisa ambayo tumeimaliza na tutaitizama leo inshallah kabira sabia, dhambi kubwa katika madhambi makubwa nambari 7. Kile kipengele ambacho tulikiacha sijakisahau, Sione kama nimekisahau, sijakisahau. Insha Allahu taala ipo siku tutakuja kuki conclude. Kuna mambo ya ziada kidogo nayafanyia bahthi katika kile kipengele. Kwa hivyo kabira sabia anasema fi tarki alhaji ma'al qudrati alaiha, katika madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi makubwa ni tarki alhaji, kuacha hija, ma'al qudrati alaihi, pamoja na kuwa na uwezo nayo, kwamba mtu ana uwezo wa kwenda hija alafu akaacha kwenda hija, yani kwa maana ya kwamba akawa hajahiji kwa maksudi, kaacha tu hali ya kuwa uwezo wa kuhiji anao. Hii ni moja minal kabairi. Akifanya hivyo ni moja minal kabair, atakuwa amefanya, atakuwa amepandikiza katika madhambi makubwa. Qala Allahu ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah mtukufu anasema amefaradhisha Allah kwa watu hijjul baiti, kuhiji katika nyumba tukufu, man istataa ilayhi sabila, kwa atakayeweza kufuata njia hiyo, kwa atakayeweza. Istitaa ni sharti kubwa ya hija. Ikiwa umeweza kuwa na uwezo wa kuhudhuria ibada ya hija au kutekeleza ibada ya hija, basi inakuwa tayari umeshawajibishwa kwako, tayari ishakuwa wajibu hiyo ibada kwako. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man malaka zada wa rahilatan tablughuhu hijja tablughuhu hajji baiti llahi alharam wa lam yahuj fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan. Man malaka zadan, mtu ambaye atakayekuwa amemiliki zad. Zad ni maandalizi, chakula ambacho cha kumfanya yeye aweze kufika kule mpaka arudi na kuwaachia familia yake hapa nyumbani mpaka atakaporudi yeye, anahakikisha kwamba wana kula nzuri tu. Hii ndio inaitwa zadi. Tayari Atakayemiliki maandalizi ya mahitaji, kiufupi atakayemiliki maandalizi ya mahitaji kwenda na kurudi, wa rahilatan, na ameweza kumiliki kipando cha kumpeleka hija mpaka kurudi, imma kipando kikiwa ni cha kwake yeye mwenyewe au kipando kama kitakuwa ni cha ujira cha kulipia, lakini uwezo huo anao wa kuenda na kurudi, amemiliki uwezo huo. Falam yahuj rahilatan tablughuhu haji, na kipando ambacho kitachoweza kumfikisha yeye hija baitillahi alharam, katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Walam yahuj, akawa ajahiji, uwezo anao, amemiliki zad, amemiliki rahila ambayo tablughuhu alhajj, lakini akawa hajahiji, akawa hajaenda kuhiji. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala alayhi, An yamuta yahudiyan au nasraniya, basi hakuna tatizo kwake yeye kama atakufa akiwa ni Myahudi au Mnaswara. Maana yake na afe vyovyote atakavyokufa, yani kaikiuka kaidharau amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na afe vyovyote atakavyokufa, imma yahudiyan au nasrania, au afe akiwa Myahudi au afe akiwa Mnasara, kwa sababu kashai kataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na utekelezaji wa nguzo hiyo miongoni mwa nguzo za dini yake. Tayari eh? Kwa hivyo ikiwa kama atakuwa amefanya hivyo, basi hakuna shaka kwake yeye kifo atachokufa chochote, kama atakufa ni Yahudia au atakufa Nasrania. Wadhalika lianna Allah ta'ala yaqul, na hilo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, walillahi ala nnasi hijjul baiti, amefaradhisha Mwenyezi Mungu juu ya watu hijjul baiti, kwenda kuhiji katika nyumba tukufu, manistataa ilaihi sabila, wa atakayeweza kufuata njia hiyo. Sasa Allah ikiwa amefaradhisha na wewe uwezo ushaupata ukawa haujataka kutekeleza, maana yake ni kwamba umekiuka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoifaradhisha ibada hiyo. Kwa hivyo fala alaika an tamuta yahudiyan au nasraniya, basi hakuna shida kwako wewe kama utakufa ukiwa Myahudi au Mnasara. Tunafahamiana hapo eh? Waqala Umar ibn al-Khattab, na amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, laqad hamamtu an ab'atha rajulan ila hadhihi al-amsari fayanzuru, an ab'atha rijalan, sawa, ila hadhihi al-amsar fayanzuru kulla man lahu jiddatun wa lam yahuj falyadribu alayhim aljizyata wama hum bimuslimin. Umar anasema laqad hamamtu, nilifikia kuazimia. Laqad hamamtu, niliazimia, an ab'atha rijalan, ni watume watu. An ab'atha rijalan, ni watume watu maalumu, ila hadhihi al-amsar, kwenda katika sehemu hizi mbalimbali zilizokuwa zimemzunguka eh? Fayandhuru, wende wakatizame huko. Yani amekusudia, ameazimia awatume watu warande katika sehemu mbalimbali miji eh? Amsari maana yake ni katika ile miji ile ambayo iliyokuwa ipo chini yake katika uongozi tayari eh? Wakati huo akiwa yeye ni amiri almu'minin, akasema nimeazimia ni watume watu waende katika miji mbalimbali iliyokuwa chini yake. Fayandhuru kulla man lahu jidda, wakatizame kwa kila ambaye mwenye uwezo wa kuhiji anao, walam yahuj, lakini akawa hajahiji, basi aingizwe katika orodha huyo. Kwa hivyo atume watu watembee katika miji yote, wapite shehia baada ya shehia, watathmini umiliki wao katika kipato kwa kila mmoja eh? Amiri almu'minina huyo, sawa eh? Kwamba ameazimia hivyo, watu wawatoe wafanye sensa, sio ya kuwahesabu watu kwa kuwajua tu wanakaa vipi. Sisi hivi si tumehesabiwa hapa eh? Tunajulikana makazi yetu sasa hivi, lakini pia mpaka uwezo wetu wa kipato chetu, Tulikuwa nakuja kuuliza Sheikh Ali, kipato chako kiko vipi? Hii ndio kazi ya kiongozi, anatakiwa awajue anaowaongoza kila mmoja hali yake iko vipi, ajue kama kuna watu kwa siku ule mlo mmoja kupata kwao shida. Na hii sensa ndio kazi yake, washatufanyia sensa. Kwa hivyo basi watuwezeshe sasa, baada ya kuwa washatujua kaa ni masikini. Kuna watu wana maana, wakati mwingine unakuja kuulizwa kama vile unataka kuletewa polo la mchele vile, unasema vile unavyoulizwa yale maswali. Basi tu wanataka wajue tu wamasikini wako wangapi, eh? Wakati sisi tunapanda katika uchumi wa kati, kumbe huko tuna masikini ambao ule mlo wao kwa siku hawaupati. Kwa hivyo basi iwe hiyo sensa ilete majibu.